Stop it! Stop it!
Basi na shaka mzima wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani tuweze kutumia dakika 30 kujuzana yale ambayo yamejiri kimichezo. Mimi ni mwenyeji wako Akida Kilango. Serikali ya Tanzania imethibitisha ipo katika hatua za mwisho kukamilisha michoro ya ujenzi wa miundombinu ya michezo Dar es Salaam, Dodoma na Geita, ambapo jumla ya shilingi bilioni 10 zimeshatengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa viwanja hivyo. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa ameeleza haya ikiwa ni sehemu ya mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na kubainisha ubovu wa viwanja umekuwa sababu ya timu za taifa kushindwa kufanya vizuri.
Ujenzi wa miundombinu ya kisasa ya michezo. Tulipoambiwa kwamba taifa letu pengine ni kichwa cha mwendawazimu, Mheshimiwa Rais alitaka kufanya mapinduzi ya kubadilisha eneo hili. Lakini Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alikiri kwamba kutokana na ubovu wa miundombinu ya michezo nchini itakuwa vigumu sana kwa wachezaji wetu hapa nchini kushiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa sababu ya hali duni ya viwanja vyetu mbalimbali hapa nchini ambao tumekuwa tukivitumia. Katika mwaka mmoja huu, serikali kwa maelekezo yake Mheshimiwa Rais imekamilisha hatua muhimu za ujenzi wa miundombinu za michezo ikiwemo kukamilishwa kwa usanifu wa uwanja wa kisasa kabisa hapa Dodoma, kukamilika kwa usanifu wa ujenzi wa viwanja vya mazoezi ya kupumzikia wananchi vitakavyojengwa katika mikoa ya Dar es Salaam, makao makuu ya nchi hapa Dodoma pamoja na Geita, na takriban shilingi bilioni 10 tayari zimetengwa katika eneo hili ili kuweza kukamilisha michoro ya kumbi pamoja na ujenzi wa viwanja hivi, viwanja kama ambavyo vinajulikana, viwanja changamani, viwanja vya michezo na sanaa za ndani, Sports and Arts Arena. Utakaokuwa viwanja hivi ambavyo vitajengwa vitakuwa na uwezo wa kuchukua mashabiki takriban 15,000 na kujengwa katika mikoa ambayo nimeizungumza, mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Dodoma na kule Geita. Hatua za kuanza ujenzi wa miradi hii zinaendelea. Hatua za mchakato wa ujenzi wa miradi hii zinaendelea, na Mheshimiwa Rais tayari amekwisha toa fedha hizi ili kwenda kukamilisha michakato hii ya ujenzi wa viwanja changamani ambavyo vitajumuisha michezo mbalimbali na vitakuwa centered katika mikoa kama ambayo nimeizungumza hapo awali ya kuanzia.
Kuelekea kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, klabu ya Yanga imewaomba mashabiki na wanachama wa timu hiyo nchi nzima kujitolea kwenda katika hospitali kwa miadi ya kuchangia damu. Hayo yamesemwa na msemaji wa Yanga Haji Manara alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya KMC, ambapo kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam watakutana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kuchangia damu salama.
Wanachama na washabiki wa Yanga wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, tukutane pale kwenye benki ya damu. Lazima tuonyeshe kwa vitendo furaha yetu ya anniversary ya mwaka mmoja wa mama kwa kuchangia benki ya damu ya Muhimbili. Na kwa wale watu 200 wa mwanzo tutawapa zawadi ya jezi. Na hatulifanyi kwa Yanga Dar es Salaam tu, all over the country. Wanachama wetu wote wa mikoani, jikusanyeni, tengenezeni organization fulani hivi kupitia matawi yenu. Siku ya Ijumaa twende katika hospitali za rufaa au za wilaya au za mikoa kuchangia damu.
Kwa upande mwingine, uongozi wa klabu ya Yanga umemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono na kushiriki kuchangia foundation ya Ali Kimara Rare Disease ambayo imeanzishwa kwa lengo la kusaidia watoto wenye magonjwa adimu.
Shukran za dhati kabisa kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Yanga, kwa niaba ya management ya Yanga, kwa niaba ya GSM Foundation, kwa niaba ya wanachama na washabiki, ziende kwa amir wa nchi hii Kiongozi mkuu wa taifa hili, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tendo alolifanya la kupiga simu moja kwa moja kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na washabiki wa mpira ni tendo kubwa mno, ni heshima kwa club hii. Mechi ile ilitimiza malengo ya kukusanya fedha kwa ajili ya mfuko wa Ali Kimara, takriban shilingi milioni 41 so far zinaingia kwenye mfuko wa Ali Kimara Foundation, zikiwemo asilimia 40 za mapato ya mchezo ule ambazo ukiondoa gharama za mchezo zimefika milioni 5. Na kipekee watu wa Azam Complex, management ya Azam FC na Azam Complex wamekuwa waungwana sana. Azam wakati fulani unajiuliza waliletwa kwa ajili ya nini? Waliletwa kwa ajili ya kusaidiana na Watanzania wenzao kupeleka mambo mbele. Kwa sisi watu wa football, Azam wana nafasi ya kipekee kabisa. Wangeweza kudai gharama za uwanja, wanatumia taa pale, lakini kiungwana kabisa Azam FC na Azam Complex kwa maana SSB waliondoa hizo gharama za mchezo.
Timu ya Azam FC baada ya kutopata matokeo mazuri katika michezo mitatu iliyopita, leo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Namungo FC kwenye mchezo uliopigwa katika dimba la Ilulu mkoani Lindi. Katika mchezo huo Namungo FC ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Mohamed Isa Banka mapema tu katika dakika ya pili, lakini Azam FC wakasawazisha bao hilo kupitia kwa Prince Dube, na kabla ya kwenda mapumziko Ismail Azizi Kada akaipatia Azam FC bao la pili na la ushindi kwenye mchezo huo wa ligi kuu ya NBC. Kwa matokeo hayo sasa Azam FC inasalia katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 28, huku Namungo FC wao wakiwa nafasi ya 4 na alama zao 25. Kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Masud Juma Irambona ameweka wazi kuwa mkakati wa sasa ni kuhakikisha anashinda kila mchezo uliopo mbele yake ili aweze kumaliza katika nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. George Mbara anakuja na taarifa zaidi.
Wachezaji wa matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji wamerejea mazoezini baada ya mapumziko ya siku mbili tangu walipoibuka na ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Mbeya Kwanza, na sasa wameanza mawindo dhidi ya Tanzania Prisons. Dodoma Jiji wanatarajiwa kucheza dhidi ya Tanzania Prisons Aprili 2 huko jijini Mbeya, ambapo kocha Masudi anathibitisha malengo yake ni kuhakikisha anazoa alama tatu kwenye kila mchezo.
Mipango yetu tunawaambia wachezaji twende tupambane, tusipoteze. Kama tukupata tatu tupate moja, inakuwa inaongeza hesabu. Hiki kitu cha lazima sana. Na kitu kingine timu sio mbaya, timu sio mbaya. Nimesema nimekutana pako talent zenye zinanifurahisha mimi kufundisha kiurahisi. Angalau pako experience yenye nakosa, lakini tutaendana na timu vile iko, tusogeze timu mbele kwa nguvu za Mungu inshallah.
Kocha Masudi anakiri kikosi chake kinazidi kuimarika huku hali ya ushindani kwenye ligi ikiwa ni kichocheo kikubwa cha hamasa kwa wachezaji wake.
Kwanza tunashukuru Mungu kuona na wenye walikuwa waliumia wako na recover. Hicho ni kitu cha kushukuru Mungu. Na kuhusu maandalizi ni pointi ni ile ile. Timu tulikuta haiko fasi nzuri sana, na kila nimewambia sasa hivi kama kila siku timu ikifunga yenye iko nyuma yetu inatutia pressure sisi tufunge zaidi.
Dodoma Jiji imecheza michezo mitatu chini ya kocha Masudi na kushuhudia mabadiliko makubwa ya kiuchezaji, naye anaeleza kwa nini hali imekuwa hivyo.
Watu walikuwa hawajiamini tena, ilikutana pao kama vile watu wenye wanacheza na wengine hawachezi. Alafu wamoja wana confidence nyingi, wengine hawana. Kwa nikurudisha kwanza timu fasi moja, kila mtu ajisikie kama iko kwenye timu. Niliwaambia tusijenge familia lakini tujenge timu. Unajua ukijenga familia, ukifanya makosa mimi nitasamee, lakini ukijenga timu unakuwa kwa professional.
Unajua kama nikifanya hivi nitapata nikifanya kosa nitalipwa hivi, hivyo. Inakuwa inasaidia sana hicho kurudisha timu, kurudisha morale na watu waona ile hamu ya kutumikia timu, hapana ya kutumikia familia, inakuwa iko tofauti.
Matajiri wa Zabibu wenye alama 21 wakiwa nafasi ya 11 watawafuata wa Jela Jela Prisons wanaoburuza mkia kwa kukusanya alama 13 wakiwa na kumbukumbu ya kushinda mchezo wao wa kwanza. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Tukisalia katika klabu ya Dodoma Jiji ni kwamba uongozi wa klabu hiyo pamoja na mashabiki wamekiri kuridhishwa na uwezo wa kocha wao mpya Masud Juma, wakidai kuwa amewarejeshea heshima katika timu yao na kuibua upya matumaini ya kumaliza ligi katika nafasi 4 za juu. Tuungane tena na George Mbara kwa taarifa zaidi.
Ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mbeya Kwanza umefufua matumaini mapya kwa Dodoma Jiji ambao chombo chao kilikuwa kinaenda mrama hadi kuamua kutimua benchi la ufundi. Matajiri wa Zabibu akiwa chini ya kocha Mrundi wanapata ushindi wa kwanza baada ya kuiongoza timu hiyo kwenye michezo mitatu, kitu kinachowakosha mashabiki wao.
Ujio wa kocha mpya tumeupokea vizuri sana tena sana, na mabadiliko yapo, nadhani na nyinyi wenyewe mnaona mkiwa uwanjani, wachezaji wanajituma kwa kasi na wanapambana, maana walikuwa wanapambana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanakuwa wamechoka.
Hata wachezaji wenyewe sasa hivi wanajiamini. Nadhani mechi inayofuata na Prison vile vile kwa sababu ya morali iliyopo kwa sasa hivi tutapata matokeo mazuri.
Matokeo yametufurahisha pia na tutegemee pia mazuri zaidi ya hapa.
Tumemwona mechi na Ruvu akianza na kikosi chake akiwa wachezaji wafahamu anabadili. Tumemwona mechi na Simba pamoja tulifungwa, lakini tunaona timu ina mabadiliko. Tumemwona mechi ya Mbeya Kwanza ndo tumeona timu inazidi kuwa na mabadiliko, pamoja na kuna wachezaji walikuwa na kadi nyekundu na majeruhi wengine ambao walikuwa wanategemewa, lakini timu kila tunavyoiona ina mabadiliko zaidi. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana kupitia Masudi Juma.
Ushindi huu haujarejesha matumaini kwa mashabiki tu, bali hata uongozi, kama anavyothibitisha afisa habari Moses Mpunga.
Licha ya kupata matokeo, kupata pointi tatu, lakini bado walipata burudani nzuri ya soka. Kwa hiyo tunawasihi, tunawaomba, tunaendelea kuwahamasisha mashabiki wetu, wapenzi wa Dodoma Jiji Football Club, wapenzi wa soka ulimwenguni kote kuendelea kusupport Dodoma Jiji Football Club.
Dodoma Jiji imeanza kutuma salamu kwa Tanzania Prisons watakaocheza nao mchezo ujao, wakijinasibu ubora wa kocha wao ndio unawapa kiburi.
Tuko nafasi ya 11 kumradhi, lakini ukiangalia average ambaye anashika nafasi ya tatu ana point 25. Kwa hiyo ni gap la michezo miwili tu, ambao mmoja kati ya mchezo ni pamoja na mchezo wa Tanzania Prison. Kwa hiyo tunaamini baada ya kumfunga Tanzania Prison tunarudi nyumbani kucheza na Mtibwa, naye pia tunachukua alama tatu, tunasogea juu na target yetu ni ile ile, kumaliza ligi tukiwa kwenye nafasi 4 za juu.
Dodoma Jiji imekusanya alama 21 baada ya michezo yake 18 ikiwa katika nafasi ya 11 kunako msimamo wa NBC Premier League. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Na ni kwamba anayeshika nafasi ya tatu ana alama 28 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Msemaji wa timu ya Ruvu Shooting Masao Bwire amesema baada ya kupata ushindi mnono dhidi ya Coastal Union ya Tanga, sasa wameweka mikakati ya kuibuka na ushindi katika michezo minne ijayo ambayo ni dhidi ya Polisi Tanzania, Namungo FC pamoja na Yanga na Simba. Tujiunge na Masao Bwire kwa taarifa hiyo.
Lengo letu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunavuna pointi tatu tatu kwa kila timu tutakayocheza nayo. Tuna mechi zetu kama 4-5 ambazo kwa sasa ndizo tumeziwekea mahesabu ya hali ya juu sana. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Polisi, tutacheza Ushirika Moshi, na baada ya hapo ni dhidi ya Namungo, tutacheza uwanja wa Ilulu Lindi, na baada ya hapo tutakuwa nyumbani dhidi ya Yanga ya Dar es Salaam. Ni wapi tutachezea tutawatangazia baadaye. Na baada ya huo mchezo tunakwenda kukutana na Simba Sports Club uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi mechi hizi nilizozitaja tunahitaji kwa kila mchezo tuvune pointi tatu, na hizi zitatuhakikishia mafanikio yetu na kile tunachokihitaji katika msimu huu wa ligi pindi itakapokuwa imemalizika. Watanzania waniamini hiki ninachokizungumza.
Wapenzi, wadau na mashabiki wetu waondoe hofu, sisi tuko vizuri, tutashinda popote na kwa yeyote.
Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Simba, mashabiki wa Simba mkoani Iringa wamesema wana uhakika timu yao itafanya vizuri kwenye mchezo huo wa ugenini.
Mechi hii itakuwa muhimu sana kwetu sisi, kwa hiyo tunaenda kutafuta pointi kila hali na mali, kwa sababu wote tupo ugenini. Hali ya kuwa yeye kisheria inambeba kuwa yupo nyumbani kwa sababu ndo amechagua kwenda kucheza katika taifa la Benini. Kwa hiyo sisi tunavyoenda Benini tunaenda kupata pointi. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi wote waunge mkono Simba, waipe hongera walivyoipa support hapa kwa Mkapa na huko pia wakaipe support. Tunaenda kucheza mpira ambao kama tumecheza hapa tumechezea Berkane. Kwa hiyo kila mtu awe na uhakika tunaenda kuchukua pointi 3, tukirudi tunakuwa na pointi 10, tunakuja kumalizia na US Gendarmerie Taifa tunakuwa na pointi 13, tunaongoza kundi. Hatubahatishi kwa sababu tushaongoza kundi dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo leo hii tutakuwa tunaendeleza mwendelezo wetu na tunaenda vizuri.
Tunaenda na hatua mbili, tunaenda kupata pointi 1 au pointi 3. Sana sana pointi 1 naye itatusaidia na pointi 3 za muhimu. Na pochi yetu ya Simba saizi ni timu inacheza vizuri, kwa hiyo hata ugenini tunaweza tukachukua pointi 3. Kwa hiyo timu yetu kimataifa yani ni kitu kingine.
Sisi ndo tunaotaka kuingia fainali kwa sababu wao nyumbani tumewapiga na nyumbani kwao pia tunawafanyaje? Tunawapiga. Sisi yoyote atakayekuja Taifa tunampiga nyumbani kwao, yani tumepata, tunataka pointi 3 au la tumekosa sana yani sare ya pointi 1.
Bwana, mchezo wa kesho kutwa nadhani utakuwa mchezo mzuri tena ambao utakuwa unavutia. Bwana, tunaenda kuchukua pointi 3 muhimu, tunarudi nazo. Bwana, tunachotaka kwenye kundi letu tumalize pointi zote, kila mechi sisi tushinde.
Kutoka mkoani Njombe, mashabiki na wapenzi wa mchezo wa ngumi wana imani ya kwamba bondia Twaha Kiduku atafanya vizuri kwenye pambano lake atakapocheza Machi 26 huko mkoani Morogoro.
Tunamkubali sana, ni mwanetu sana wa faida. Ila Mkongomani anatakiwa ajipange. Sababu yule mjomba sijui kama hata raundi ya 5 atafika. Nadhani tukimsaidia saidia sana tatu bora tu zinamtosha. Alafu ukiangalia mnyama na muda mrefu jua alikuwa mapumzikoni. Na sio kwamba kupumzika mnavyojua nyinyi kwamba ana relax. Kule Morogoro unapokuwa unapumzika unakuwa mapangoni. Ni mwendo tu wa kupiga ndonga, yani ni ndonga muda wote. Sasa zile ndonga zimeshapigwa ndani ya miezi 5 sijui 6. Kwa hiyo tunamtafuta mtu saizi wa kummalizia. Yaani tunataka tukamalize hasira kwa Mkongomani na nahisi baada ya kutoka kwa Mkongo tunaweza tukaenda kimataifa zaidi.
Tuna nafasi nzuri kwamba Tanzania tuwe na furaha kwamba tujivunie tulichonacho. Kwa hiyo Mkongo aje akiwa amejipanga vizuri. Kama anakuwa amekuja kwa kulemaa, basi ndio sisi tunachukua pointi katika raundi chache za mwanzo.
Yule mbona yule mwanangu raundi ya 5 tu mwanangu mtu kashakaa. Mimi na uhakika kabisa kijana wetu tunamwamini na anajua show kutoka milimani kule Morogoro. Namwamini baba. Kwa hiyo kuwa na amani tu, ushindi upo ndani. Nini? Kwa nini tusiende hata TV tutaangalia tu baba? Ndio hivyo tu.
Mashindano ya soka la ufukweni yanataraji kuanza hivi karibuni katika fukwe za Coco kwa kushirikisha baadhi ya timu kutoka hapa Dar es Salaam. Mratibu wa mashindano hayo ambaye pia ni kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni Boniface Pawasa amesema msimu uliopita walikuwa na timu 16 lakini msimu huu kutakuwa na timu 13 kutokana na changamoto zilizojitokeza.
Ni ligi ambayo ilikuwa inajumuisha timu 16 lakini mpaka hivi sasa tumebakia na timu 13. Hii yote ikiwa mojawapo ya changamoto za urasimu wa kutokuwa na fedha, uwezeshaji wa kuweza kushiriki ligi hii vile ile ipasavyo. Lakini kwa namna moja au nyingine, kwa jitihada ya taasisi TFF pamoja na mwenyekiti wa soka la ufukweni Beach Soccer, wamejifanya jitihada za dhati kabisa kuweza kuangalau kudokoa dokoa kwenye vyanzo vingine vya uwezeshaji ili mradi ligi hii ichezwe. Na hili limetiliwa nguvu zaidi kwa upande wa mwenyekiti, lakini hali kadhalika na taasisi nzima. Niweze kumshukuru Rais Karia pamoja na katibu wake Wilfred Kidao kwa juhudi za dhati kabisa kuweza kujitoa au kuweza kujaribu kutafuta kudokoa kwenye vyanzo vingine vya pesa ili mradi kuhakikisha kwamba ligi hii inachezwa.
Baada ya kuonja uhondo wa ligi kuu kwa takriban misimu miwili, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imeanza mikakati ya kuanzisha timu ya soka ambayo itaweza kucheza ligi kuu ndani ya muda mfupi na kuwapa burudani wakazi wa mkoa wa Rukwa. Mkakati huo umebainishwa kwenye kikao cha baraza la madiwani la halmashauri hiyo, ambapo kamati maalum inatarajiwa kuundwa ili kuratibu mchakato wa kupata timu ya mkoa.
Miongoni mwa vitu ambavyo tulitengeneza hoja ni kuwa na timu ya halmashauri ya manispaa. Ingawa changamoto zipo ni nyingi, gharama ni kubwa, lakini hatuwezi kuogopa gharama. Lazima ifike kipindi kwamba tuamue kwamba tunataka kufanya 1 2 3 4 5 tuweze kupata timu ya halmashauri. Bila hivyo hatuwezi kutangaza au kuitangaza halmashauri ya kwetu, kwa sababu Tanzania Prisons walikuja hapa wakatuonyesha msimu mmoja na nusu, na watu wametokea kuhamasika sana, wanaopenda mpira. Lakini sasa ile hamasa ambayo ilikuwa kwa Prison, watu wana kiu sasa angalau halmashauri tupate timu ya kuweza kutangaza halmashauri yetu.
Na tulishatengeneza jina na mchoro kwa maana ya logo, na timu hii inaitwa Sumbawanga United. Swala tulikuwa tumebaki nalo ni namna gani tunafanya uendeshaji mzuri wa timu, ni namna gani tunapata timu ambayo imefika angalau daraja la kwanza ili tuweze kwenda nayo, ambayo yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti yanahitaji gharama. Kwa uzoefu tuliopata Mbeya, kuendesha timu Mheshimiwa Mwenyekiti sio swala dogo. Kwa hiyo naloweza kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lirudishe kwenye kamati husika ili tukalijadili kwa kina, tuangalie gharama zake, tuweze kulishauri baraza lako kufikia maamuzi ya kuwa na timu yetu wenyewe na kuona kama ni kweli uwezo tunao, lakini kwamba tuna haja ya kuwa na timu, jibu ni ndio.
Ndivyo tunavyohitimisha makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango. Uwe na usiku mwema.